Coach, hongera kwa ushindi. Mchezo wa kwanza mkiwa away mlitoka sare, lakini leo mkiwa nyumbani mmeshinda idadi ya mabao 4-1. Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Kwanza ulikuwa ni mchezo ambao ni mgumu kwa sababu kila mtu anafahamu ubora wa Bunda. Tulicheza nao mechi ya kwanza, mechi iliisha sare, lakini leo tulikuja tukiamini kwamba tuna maandalizi mazuri na tunataka tuanze vizuri kwenye raundi ya pili. Nafikiri kwa wachezaji niwapongeze kwa hiki ambacho wamekifanya. Walikuwa na 80% ya kile ambacho tumewaelekeza, na ukiona hata pia tulikuwa na maingizo mapya. Ni mara ya kwanza wanacheza kwenye ligi ya Tanzania, haiwezi kuwa rahisi, lakini wamejitahidi kujitolea kadri ambavyo wameweza. Nafikiri tuendelee kuwapa muda wa kuimprove, nafikiri watafanya kitu kizuri zaidi.
Mchezo uliopita Zubeda Mgunda aliingia kutokea benchi, lakini mchezo huu wa leo, mchezo wa kwanza kwenye mzunguko wa pili umemwanzisha. Kipi ulikiona kwenye mchezo uliopita kiasi cha kwamba kumwamini katika mchezo huu wa leo?
Nafikiri kila mtu ameona performance yake na mechi ambayo alicheza kule kipindi cha pili alicheza vizuri, na leo pia wakati mwingine pia unaangalia na mechi ambayo unaicheza, mchezaji ambaye yuko tayari. Nafikiri Zubeda alionyeshana kwamba yuko tayari, nimeweza kumpa nafasi, amecheza vizuri, inamjengea confidence kwa sababu ana muda mrefu kidogo ambao hajacheza. Kwa hiyo naamini tunaweza tukawa na goalkeeper mzuri ambaye anaweza kumchallenge goalkeeper ambaye anaanza siku zote. Kwa hiyo nimempa nafasi ya kuanza leo, kwa bahati nzuri amecheza vizuri. Tuendelee kumpa muda na kumpongeza kwenye kile ambacho amekionyesha.
Nafasi ya Rita ikoje?
Nafasi ya Rita iko pale pale. Mchezaji atacheza kutokana na namna ambavyo sisi tunaona inafaa kutokana na mazoezi ambayo tunayafanya. Na hatuwezi kuwa na timu ya kukariri kila siku lazima acheze Edna, lazima acheze mtu fulani. Nafikiri tunakuwa na kipindi cha mazoezi. Kwenye kiwanja cha mazoezi kuna vitu ambavyo vinafanyika. Mchezaji ambaye atakuwa tayari kuonyesha kwamba kocha, niko tayari kucheza, ni sisi chaguo letu kuamua nani anaweza kucheza na akakaa golini akacheza. Simaanishi kwa Rita peke yake au kwa Zubeda, kwa mchezaji wote, kwa sababu namna ambavyo substitution inafanyika kwenye wachezaji wa ndani, hata kwa golini pia kuna challenge kubwa kwa baadhi ya magolikipa. Leo umeona golikipa namba 2, namba 3 amecheza, wote wameperform vizuri. Kwa hiyo maana yake kuna challenge kubwa kwenye eneo la golikipa. Yote ambaye atakuwa tayari, sisi tukimpa nafasi, tukimpa kazi aende akafanye, ndivyo maana timu iko. Kwa hiyo kila siku kazi yetu sisi ni kutafuta timu, kutafuta matokeo katika timu na sio nani amecheza nani ameanzia nje.
Elliot leo hajaonekana. Shida nini?
Harriet ni majeruhi wa muda mrefu, aliumia Iringa na atakuwa nje takriban wiki 4. Ndio maana leo hajaonekana, lakini tumeendelea kutafuta wachezaji wengine kuwatengeneza kwa ajili ya mchezo na mechi nyingine zijazo. Atakaporejea kama ataonekana yuko fiti na yuko tayari, basi tutampa nafasi ya kucheza.
Kiwango cha Arakash, mchezo wake wa kwanza pasi na shaka ameanza kucheza. Amekupa kile unachokitaka au unakiona kitu kikubwa kwenye miguu yake kuongeza kwenye timu yako?
Nafikiri kwa kwangu mimi nimeona ametupa kitu kizuri, japo haiwezi kuwa kwa 100% kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza amekuja Tanzania, anacheza ligi ya Tanzania. Nafikiri ligi ya Tanzania huwezi kufananisha na ligi labda ya Ethiopia au ya maybe labda ya Kenya. Kwa hiyo nafikiri kwa hiki kitu ambacho amekitoa, ataendelea kuboresha kiwango chake kadri ambavyo tufanya sisi mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi, kumuelekeza namna ambavyo ligi ilivyo, nini tunataka kama timu, kuhakikisha kwamba anafanya vizuri zaidi. Lakini niseme ni mchezaji mzuri ambaye akiendelea kupewa muda atafanya vizuri zaidi.
Na kiwango cha Jenini?
Jenini pia alikuwa in out, lakini niliendelea kumpa moyo kwa sababu wakati mwingine sio kila shabiki anakuja hapa anaweza kumvumilia mchezaji. Mwingine anakuja kuona mchezaji anafanya kitu kizuri na mchezaji naye anatamani kufanya kitu kizuri, lakini wakati mwingine anaweza kuwa na siku mbaya kazini. Niseme tu kwamba Jenini hakuwa na mchezo mzuri sana, lakini hakuwa na mchezo mbaya. Anahitaji kuendelea kumpa moyo mimi kama kocha, kumuonyesha kwamba ni anacheza ligi aina gani, yenye sura gani, kwa hii ni timu kubwa ina mashabiki wa aina gani. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki waendelee kumpa muda na support kuhakikisha kwamba anafanya vizuri.
Umefanya maboresho ya maingizo jipya ya wachezaji kwenye kikosi chako. Unazungumziaje usajili huu wa dirisha dogo?
Utatusaidia. Mmoja hapo ni kama mechi ya leo ambayo umeiona, kwa sababu kama mechi ya kwanza tumemaliza sare alafu tumeweza kushinda goli 4, maana yake maingizo ambayo tumeingiza ametusaidia. Ukiangalia upande wa defensive kwenye eneo la Diana na Brenda amecheza vizuri, Aragash pia the same, Kaboi. Kwa hiyo naamini kadri siku zinavyozidi kwenda wataendelea kuingia kwenye mfumo wa timu na watafanya vizuri zaidi.
Wanayanga watakusikia, malengo yenu ni yapi?
Si bado tunaendelea kwenye mbio za kuwania ubingwa kwa sababu muda bado upo. Anayeongoza ligi nafikiri ametupita pointi 10, nafikiri sio nyingi, ni mechi 2 3, lakini sisi tunaendelea kupambana mpaka mwisho kwa sababu tumeendelea kuboresha kikosi, tunajenga timu huku tunashindana, naamini nafasi bado ipo, tuendelee kupambana mpaka mwisho.
Kitu kinachofuata dhidi ya Alliance, unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Nafikiri waje kiwanjani kutusapoti kwa sababu hii ni timu yao na tunaiwakilisha Yanga. Kwa hiyo kwa sababu mechi zinafanyika hapa nyumbani kwenye uwanja wa nyumbani kwa maana ya KMC, Waje kutusapoti kama timu na sisi watupe moyo, kwa sababu wao ndio nguvu yetu sisi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Shukrani coach.
Asante sana.